Vipi tena mke wangu?
Hivi wewe.
Wewe, mimi ni mke wako tangu lini?
Nauliza niko wapi?
Ah, madam samani. Madam, kuna mgeni wako hapo nje.
Na mwambie aingie.
Aingie.
Yeah.
Kaka, karibu ndani, karibu ndani.
Kuliletwa mojinga.
Hey baby.
Jamani,
Amor.
nini hapa jamani?
Wife, vipi tena mke wangu?
Wewe, mimi ni mke wako tangu lini? Eh? Mimi ni mke wako kivipi jamani? Kwa nini umekuja hapa ofisini kwangu? Yaani wewe nimekukuta baa. Eh? Tumeenda lodge, tumemalizana, nimekulipa, tumemalizana kabisa. Unakuja kunifuata ofisini, unataka kitu gani?
Sasa si nilikuwa nimekuja mara moja nani kama kukuaga au kusabahi.
Unakujaje kuniaga? Nimeshamalizana na wewe. Mimi nikitembea na mtu sirudiani naye tena, unakuja ofisini kwangu unanizalilisha. Wewe umepajuaje hapa? Umejuaje kwamba nafanya hapa kazi?
Basi nipe funguo niende kwako hata nikalale.
Yaani uende kwangu kufanya nini? Nyumbani kwangu huwezi kugusa, ndio maana nimekutoa baa nikakupeleka loji, tukamalizana loji.
Nipumzike tu mara moja.
Yaani kwamba mimi na wewe hatuna mkataba. Mimi sipigagi mwanaume mara mbili. Unakujaje ofisini kwangu?
Sasa shida mwenzako nimesha kuzoea.
Umenizoea siku moja?
By the way, hayo tuachane nayo. Pale jana usiku tulivyolala huku kwenye kichwa niliweka buku langu. Kama ulilichukua naomba kidogo unipatie ili nihifadhi huko nakoenda.
Yaani hebu niangalie.
Sawa.
Hilo buku mimi nalipeleka wapi?
Ndio maana nikasema ungenipa tu niende nalo mimi.
Sina buku lako. Yaani mimi nimekulipa. Nilivyokutumia nikakulipa. Kwa hiyo buku ni mimi nimekusaidia kukupa wewe. Kwa hiyo naomba uondoke na hapa ofisini kwangu nisione ukikanyaga tena. Umenisikia?
Basi ngoja nikawage wale wafanyakazi maana
Ukawaje unawajua? Wewe ni mpumbavu.
Mungu nionekanie.
Tunakuta hata vichaa jamani.
Nionekanie. Mungu.